Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziara za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha na kutujalia na kutufanya kuwa hai na kuweza kuifikia siku ya leo. Si mapenzi yetu wala ujanja wetu, hali mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, leo tunawaletea dua. Dua hii utasoma dakika 3 kabla kuswali swala subhi au dakika 3 kabla kuswali swala ya alasiri. Kwa nini nakuletea dua hii? Dua hii ndugu yangu katika imani, kama utaisoma kidhati, kama utaisoma hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako, kama utaisoma hali ya kuwa unayakini kwamba Allah atanijibu, wallahi Mwenyezi Mungu atakujibu dua yako kwa muda mfupi sana. Utasema maneno haya ninayokuambia, kisha baada hapo mwambie Mwenyezi Mungu shida yako, mwambie Mwenyezi Mungu haja yako. Wallahi kama ni mswaliji, ukaamka alfajiri, ukaoga maji yako, ukatawadha udhu wako, pengine ukaswali sunnati qablia kwanza, au la, pengine ukaamka tu ukaoga maji yako, baada ya kuoga ukakaa kitako dakika 3 kabla hujaswali salati al-asri la subhi, alafu ukaomba, ukasoma maneno haya, alafu ukaomba. Ndugu yangu, wallahi nakwambia Allah atakujibu kwa haraka sana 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 sana. Ndugu zangu, dua zipo na Allah ukimuomba Allah anakupa, anakujibu. Na hapa nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna dua za kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani unaomba kwa mtindo wa kumshtakia Allah, yaani unamlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kama hii ambayo ninakwenda kukupa hapa. Yaani hii kwanza unaanza kumsifu alafu unamlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi Mwenyezi Mungu anakupa. Mwenyezi Mungu anakupa. Mimi nitawapeni mfano kabla sijaenda katika dua. Na mfano huu ni mfano wa kweli, nakwambia kabisa ndugu yangu, ni mfano wa kweli kabisa, sio kisa cha kutengeneza. Alikuwepo dada mmoja, huyu dada anaishi katika nchi ya Dubai. Huyu dada ni mfanyakazi kule Dubai. Lakini wallahi amefika pale amekuta kuna wafanyakazi wenziwe hawa wawili. Lakini hao wenziwe wana asili ya Kihindi. Dada yeye ni Mtanzania na ni mtu wa Tabora huko Mnyamwezi. Basi alipofika wale mabosi walikuwa wanampenda sana huyu dada, sana tu. Lakini kwa bahati mbaya katika kidodo mtu mmoja akaanza kumharibia huyu dada, akachukua vitu kama na ficha, akaonekana kama huyu ni mwizi, toka aje huyu nyumba imebadilika sasa hivi, vitu vinapotea tu, havieleweki. Kwa hiyo sasa ikafikia hatua yule bosi sasa akaanza kumchukia yule dada. Wallahi lazimu chuki zenyewe zikafikia hatua sasa mpaka dada anataka kuondoka, wale kutaka kumruhusu hawamruhusu, yani akawa anaishi katika mazingira magumu sana yule dada. Baada ya kuona video zangu hizi akanipigia simu akanifahamisha. Mimi nilimtengenezea hii dua nikamtumia, akasema dua hii wewe unasoma kila siku baada kabla kulala, soma dua hii. Lakini kwa sababu alinituma mimi nimfanyie hii kazi, mimi nilikuwa namfanyia dua hii kila baada ya swala subhi. Wallahi nilikuwa nasoma kilillahi kwa nia ya yule dada. Ndugu zangu Waislamu, haikuchukua hata wiki mbili, haikuchukua hata wiki mbili, Mwenyezi Mungu alijibu dua yetu Sheikh. Sasa hivi dada leo anaishi vizuri kabisa wallahi. Mapenzi yamekuwa mazuri sana kwa mabosi zake. Anaishi raha mustarehe. Lakini kwa nini? Kwa dua. Ndio maana nikasema ukiomba hudhurisha moyo wako. Sasa twende nikakupe habari hizi uzichukue, alafu uende ukazifanye kazi. Zichukue hizi alafu nenda kaifanya kazi alafu uone. Na hii hapa hii mimi nilimtumia kwenye WhatsApp. Nilimwandikia afu nikamtumia kwenye WhatsApp. Basi ndio akaipata akaifanya kazi. Twende sasa basi inshallah mimi nikuelekeze jinsi inavyosomwa. Bwana utaisoma hii baada utaisoma hii dua muhimu sana hii inshallah. Utaisoma hii dua baada tu ya kumaliza salati subhi inshallah.
Ndio utaisoma dua hii, ndio utaisoma dua hii. Ngoja nikutafutie hapa kidogo, manipotea. Ehe, karatasi iliruka kidogo. Ngoja nikutafutie hapa sasa nikuonyeshe na jinsi inavyosomwa inshallah, na jinsi inavyosomwa. Hii hapa hii yenyewe ni hii hapa hii, ndugu yangu katika imani, hii hapa. Bimaana nimesema unasubiria kabla salati subhi, dakika 3 kabla salati subhi. Ukimaliza dakika 3 kabla salati subhi, utaanza kusoma dua hii. Utasema hivi, hapo ndo nisikize kwa makini sana sasa hapo. Na mimi nataka nichukue neno moja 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 ili yakamate vizuri. Nitachukua neno moja moja. Utasema Allahumma antal awwal fala qablaka shay'in. Allahumma antal awwal fala qablaka shay'in wa antal akhir fala ba'daka shay'in wa anta dhahir fala fawqaka shay'in wa antal batinu fama dunaka shay'in. Narudia tena, utasema hivi: Allahumma antal awwal fala qablaka shay'in wa antal akhir fala ba'daka shay'in wa anta dhahir fala fawqaka shay'in wa anta albatin fama duna shay'in. Umesikia maneno hayo? Na hapa kama utakuwa hujaelewa vizuri hii maya maneno, utanipigia katika namba yangu hii ya 0793 052 052, 0793 052 052. Hiyo ndo namba yangu ya simu, ukinipigia nitakufahamisha. Nairudia tena kwa mara tatu. Unasema Allahumma antal awwal fala qablaka shay'in wa antal akhir fala ba'daka shay'in wa anta dhahir fala fawqaka shay'in wa anta albatin fama dunaka shay'in. Ukimaliza kusema maneno haya, nisikize kwa makini. Ukimaliza kusema maneno haya, sema hivi: Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mswalie Mtume mara 10. Kisha baada hapo mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, mwambie Mwenyezi Mungu shida yako. Yani kwa jinsi ilivyokusomea sasa hapo maneno hayo nilosoma hapo, ehe, utasoma juu na chini, juu na chini, juu na chini. Ukimaliza sasa kusoma juu na chini na chini, ndio utakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu nini haja yako, nini shida yako, nini jambo lako. Unaanza huku juu, Allahumma antal awwal fala qablaka shay'in, chini wa antal akhir fala ba'daka shay'in, juu wa anta dhahiru fala fawqaka shay'in, chini wa anta batin fama dunaka shay'in. Ukimaliza utasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Utafanya hivyo mara ngapi? Mara 10. Kisha baada hapo sasa ndio mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nina kadha na jambo kadha na kadha na kadha, na unamwambia Mwenyezi Mungu yale ambayo unayotaka. Kisha baada hapo unatoka unakwenda katika shughuli zako. Wallahi lazim, kwa atakayefanya hivi, narudia, kwa atakayefanya hivi, lolote lilokuwa zito, lolote lilokuwa gumu, yote yale ambayo unaona wewe mazito yameshindikana, haya pengine riziki zimekuwa za tabu, unatoka kwenda kuhangaika, pengine mambo yamekuwa yana mtihani, basi utapokwenda sasa kwa njia hii ninayokuambia hii, utakwenda kuona maajabu na muujiza wake. Kwa nakupa hii kama faida, ishike, ifanye kazi, kaikamate. Na kama hutaelewa vizuri, basi hata hapo chini kama nitakumbuka naweza nikaziandika kwa Kiswahili ili uweze kuchukua. Lakini ni muhimu sana hii, ifanye dakika 3 kabla hujaswali swala subuhi au dakika 3 kabla ya kuswali swala la asiri. Ni muhimu sana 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 sana. Hii nimewapeni ndugu zangu kama zawadi, ishikeni, nendeni kaifanyeni kazi, alafu mtakwenda kuona muujiza na maajabu yake insha Allah. Dua ni silaha, bi maana silaha yako wewe iwe kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo nimekupa hiyo, ikamate na nenda kaifanyie kazi biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.